Tumekuwa na nafasi ya vyote vile tumefanya, lakini sasa hivi tunayo nafasi ya Mwenyezi Mungu, na ninaomba huyo atolewe. Nimeamrishwa hata siitolewe hapo, huyo atolewe sasa hivi, apelekwe kule kule, because it's time for the word and it is supposed to be like that in the name of Jesus. Hallelujah. Toeni vizuri huyo, peani njia apelekwe na mumpeleke kule kwa hiyo darasa, ili sisi tuendelee na kile ambacho Bwana ametaka kitende. Hallelujah. Good. Sawa. Cameraman, mnaweza mkakaa pia pale ambapo mtakuwa mnaweza mkaniona vizuri, ili nilikulete neno lake Mwenyezi Mungu. Pastor David Rua Kadungo ndilo jina langu. Namshukuru Mungu kwamba amenipa fursa hii mchana wa leo kuwa hapa katika warsha hii ya kipekee ya vijana. Twafahamu ya kwamba ilikuwa ni iwe kule katika kanisa la FEM, lakini kwa sababu ya mambo ambayo yaliibuka upande ule ikatulazimu tuilete hapa. Natoa shukrani zangu za dhati kwenu ninyi vijana, mumeonyesha ukakamavu wa kipekee na mumeonyesha utayari wenu ya kwamba ninyi hii kitu mnaipenda. Bora muitwe, haijalishi mnaitwa wapi, mtafika. Hivyo ama sivyo? Si ndio? Ninyi hata ninaamini mkaitwa hata pangoni mtakuja. Bora mkifika hapo tu ni sisi hapo pangoni, ni sawa sawa. Pasiwe na mgeni ambaye hatumjui. Na huu ndio unaitwa ushujaa, ya kwamba tumeamua hii kitu iende mbele. Hii inaitwa Interdenominational Christian Youth Fellowship. Interdenominational Christian Youth Fellowship. Hatubagui dini wala mtu. Ni muungano wa Wakristo wote vijana. Na hili wazo tulilileta kwa sababu tuliona ya kwamba vijana tusipokuja pamoja, basi sauti yetu itakosa kusikika na tunaweza tukamalizwa tukiwa tuko peke yetu, kwa sababu wanasema umoja ni nini? Ni nguvu. Na utengano ni nini? Ni udhaifu. Haijalishi kutakuwa na misukosuko iliyo ya namna gani, tumeamua ya kwamba tutatembea pamoja na tutasonga mbele, kwa sababu tunafurahia kuyaona maisha ya vijana yameinuka, wakiwa wanampenda Mungu na wakiwa wanamtumikia Mungu na pia wakiwa wanaendelea katika dunia hii. Hilo ndilo kusudi letu. Lengo kuu ama mada ya warsha hii tulikuwa tunasema